Kuhubiri hata Biblia imeandika, imeacha utata hivyo hivyo. Na kuna watu tunaipenda Biblia na tunampenda Mungu huyu huyu kuliko mali yoyote, cheo chochote, fahari yoyote, na tunamwona mpaka kesho yuko juu ya aibu zote.
Mtu wa Mungu, nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nakuletea video hii ya ushuhuda wa Mchungaji Mbarikiwa, yale ambayo anayapitia kwa sasa kwenye afya yake, lakini bado ameendelea kusimama na Mungu. Kwa wengi wenu mnaweza mkawa mnaona ni kama mchungaji anajidhalilisha, sasa anasemaje mambo au mchungaji hana tafsida, mahubiri gani hayo? Lakini ukiona yameandikwa mapito aliyopitia Ayubu kwenye Biblia, yameandikwa kwa sababu yana kazi ya kuwaonyesha watu uthibitifu ambao wanatakiwa waendelee nao au wasimame na Mungu katika mazingira yote. Mimi binafsi nimejifunza sana kupitia video hii, na ninaamini ni miongoni mwa mahubiri muhimu sana ambayo anaeleza vitu au changamoto ambazo anapitia kwenye maisha ya kawaida, ili na sisi wengine tutapokuwa tunapitia changamoto za namna mbalimbali tusiache kuendelea kumshika Mungu, kuendelea kusimama na wajibu na kila aina ya jambo ambalo tulitakiwa tulifanye. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sikiliza tu kwa uvumilivu, ninaamini kuna jambo utajifunza katika yote hayo ambayo anakuwa anaongea. Watukanaji najua hamkosekani, ambao mtakuja haraka sana kusema kama unapitia hayo Mungu ameshakuacha, lakini unatakiwa ujue jambo kwamba wako watu kwenye Biblia hii Mungu alijivunia imani yao, aliruhusu changamoto, aliruhusu magumu kwenye maisha na kwenye miili yao, lakini bado waliendelea kusimama na Mungu na hatimaye Mungu alikuja kujitokeza. Lakini sisi kwetu, hata kama hatakuja kujitokeza, aina hii ya maisha ambayo anaishi Mchungaji Mbarikiwa bado ni miongoni mwa maisha bora ambayo wengi wetu au wengi wa wanadamu walioko sasa hawako nayo. Nisome kidogo Ayubu 2 mstari wa 9. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya? Katika mambo yoyote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Nina hiyo imani kubwa ya kwamba iko namna ya hatua unaweza kupiga kwa kusikia ushuhuda huu wa haya yanayopitia, na unaweza ukapata moyo wa kuendelea na Mungu zaidi. Amen.
Yale ambayo naweza nikahadisia mapito amenishusha nikalala hata hapa chini. Naona tu nimeinuka sekunde mbili, umeshasahau hata hiyo hali inayosema mapito. Yaani kuna sura fulani naonekana nayo ambayo kana kwamba sina mapito yoyote, sina utata wowote. Hii ni kwa sababu ukitaka ujue Mungu yuko, anapita mateso ya aina yoyote. Yaani fahari yake inapita mateso ya aina yoyote, inapita ukata wa aina yoyote, inapita maumivu ya aina yoyote. Kwa unajikuta unaumia bado unashine, unashushwa mpaka chini, bado unakuwa na nyuso zenye uso wenye matumaini, ambao hata uamue uonyeshe mwe naumia, mwe naumia. Hapa katikati hapa siku mbili na siku mpaka kuna wakati fulani nahubiri hapa nikarukia juu hivi amuelewi, nikasimamia juu hivi kwa sababu pale kichwa kinafuata kuna staili ambayo ilikuwa ni kabidhi maiki hapa kwa namna ya ajabu, alafu ni wahi mahali sababu niambie tu ni siku tu ambazo mzigo kuukuta kwenye kaptura mzigo.
Sio kwenye nguo ya ndani. Kwenye nguo ya ndani ushapita kitambo. Kwenye nguo ya ndani ushapita kitambo. Mpaka mke wangu akasema, na kwenye kaptura ushapita. Mwingine nilikuwa na ukuta mpaka penye nani. Yaani umevaa nguo ya ndani, umevaa kaptura, umelala. Umepita kwenye nguo ya ndani, umepita kwenye kaptura, una ukuta penye godoro. Umepita penye shuka, una ukuta penye mzigo. Nikwambia mzigo sio ule mwepesi. Nikwambia mzigo, sisemi ule mwepesi, sisemi ule mwingine haja ndogo. Mzigo. Umepita nguo ya ndani, umepita kaptura, umepita shuka, umeenda mpaka kwenye godoro. Ni mzito kiasi gani? Ni mwingi kiasi gani? Ni mwingi kiasi gani? Uliofanya penetrate zote. Lakini nilikuwa nasimama. Ingawa kwa sehemu kubwa niseme kwa neema. Najikuta ndani ya masaa mawili au moja umeendapo mara 4 mara 5. Lakini hapa nilikuwa nasimama masaa mangapi? Mawili. Maana niwaambia mimi naweza nikaa nimekaa pale naumwa. Napiga hatua 2, 3, ya 4 nimepona. Mpaka nafika hapa nimepona. Navyomaliza nikifika pale tu naumwa. Na ni kwa sababu pia sioni ajabu kwamba kuna hata siku, kuna siku katika siku msiojua. Kuna siku nakimbiago nakuta nilikuwa pale alafu nakuja nashika meza hivi. Nakaa hapa. Mimi mwenyewe nakuwa nimejua kilitaka kufanyika nini. Baadaye unasema kama kuna njia naweza nikajishikilia pengine nisiwatatanishe watu, ngoja nijishikilie. Alafu nakuta kwa neema ya Mungu hiyo kitu Mungu amenisaidia. Nimetoka alafu naendelea. Kwa kuna wakati nilikuwa nasimama hapa, moyo wangu kwa ndani kabisa nasema kwa hii shughuli inayoendelea nayo hii, ukuta tu mzigo fulani umetapakaa huko, sitaona tatizo. Sitaona tatizo, lakini nitakabidhi maiki. Nitaenda, nitaoga, nitarudi. Mimi nimwambia mke wangu, katika siku ambazo nikikaa humo ndani nitaongea na wewe neno lolote la kujikaza, nitasimama kanisani, nitahubiri.
Move forward with a name, with a vision, with a first step. The
Kwa sababu najua jambo moja, nimepewa wajibu wa niliotakiwa kusema, nihakikishe nimeyasema. Swala la aita, kuna kitu hakikutakiwa kuwemo kwenye mwili na mimi najua. Jambo lingine liliwahi kunitokea wakati fulani, nilishangaa sana. Nilisema nitawaambia, anyway inaweza siwe kubwa sana, lakini nilishangaa sana. Kuna kitu kinaitwa bawasiri ikila. Sio siku nyingi, miezi kadhaa tu hapo nyuma hapo. Unaona kuna kitu tu kama kimefyotoka. Huku nyuma kinaitwa bawasiri, kimefyotoka. Kutembea kazi, kukaa kazi. Nakisikiaga tu. Nasema hicho kinaweza kapotea, pengine operation nini, dawa hizi na nini. Basi kulala hivi chali basi. Sababu unaminya sana. Kulala pembeni huku na kiminya. Oh, inatakiwa unalalia hivi au pembeni sana hapa sana ili haya makalio yasiminyane huku yakutana. Alafu vya vita vyenyewe sio makila kama mengine wanatembea nayo. Mimi ni lile kila la vita, lile bawasiri la vita. Kutembea shida, kukaa shida. Sio penye tu kusimama hivi ndo nikiwa natembea hivi kidogo.
Ndio hata kitaalamu ndio hivi, yani inaweza inawajia wanaokaa sana. Inaweza ikadumu sana kwa wanaokaa sana. Kwa hiyo ninaposimama hapa kuabudu ndio ilikuwa inakuwa nafuu. Lakini nafikiri tako iliko peke yake, iliko peke yake. Alafu kuna maumivu fulani magumu sana. Karibia mama anaenda Dar es Salaam. Mpaka anaenda Dar es Salaam anajua hiyo ngoma bado mbichi. Juzi hapa. Kwani mimi nisimama kuhubiri hapa? Sikusimama kuhubiri hapa. Kitu tu nilichoangalia nikasema najua sio wa kukutwa na vitu. Najua sina nguvu za kumuomba Mungu kivile asikie, atoe chochote juu ya mwili wangu. Lakini pia nina akiba ya jambo moja. Maisha yangu na mwenendo wangu ni dua tosha kwa Mungu, ambayo inatosha anisaidie vyovyote aonavyo. Sawa. Pia jambo lingine, mimi kutibiwa hospitali gani itanitibu kwa lengo la kutibu na ikanitibu? Ni hospitali ya kubahatisha. Zipo ndio, lakini ya kubahatisha, na nayo wakati wowote inaweza ikageuka, ikageuzwa ikitaka isurvive kwenye nchi hii au dunia. Si maana siwezi kwenda hospitali, lakini ni vigumu sana kuamini hospitali na dawa. Kwa hiyo sikutaka kushughulika si miti shamba ikoje, sijui za kienyeji zikoje, sijui za hospitali zikoje, sijui nini kikoje. Niliangalia tu jambo moja, mimi nitakuja kanisani. Na nilikuja kanisani, nilikaa wiki yani vyovyote ni utaratibu wake kupotea, sawa. Lilipotea kwa nguvu na rehema za Mungu, sawa. Najua jambo moja, simwabudu Mungu ambaye lazima aonyeshe uwezo wake wote na huruma zake zote kwangu. Na mwabudu Mungu ambaye natakiwa nifanye nilotakiwa kufanya. Atakutatanisha vipi? Mungu kwa nini afanye haya? Ngoja niwaambie, mimi sema mkisema mimi si nyewe nawadhalilisha. Mimi nikwambie tu. Ni kwa sababu tu nguvu zenu na hali zenu. Lakini hata mimi nasemaga mambo magumu sana kwenye mwili. Nikikwambia habari za mzigo ukakutwa kwenye ukapita kwenye shuka. Wewe unafikiri ushuhuda mzuri huo? Si unaonyesha Mungu ameniacha, amenitupa. Akanitupia na udongo na majivu na matope. Bwana asifiwe. Ukizungumza Ikira libawasiri, na wana jina baya. Kristo wana jina wanaliita Ikira. Yaani ni kama lijitu fulani hivi, lidude fulani linakuta mtu aliyelaaniwa kalaanika. Alafu unaliona ni kama limpepe, limkia. Bwana asifiwe. Lakini kaa chini jiulize, tulikuwa wakupitiwa na vitu hivi? Katika wakati ule wa barabara. Hatukuwa kupitiwa. Sasa najua kwa nini ananikuta mengine. Nini kujulishe wewe uendelee. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu na nyie vinawakutaga mpaka unasema. Lakini ukisikia Mimi limenikuta. Niliendelea, nilikuwepo. Kuna siku nilikosa kuwepo hapa. Kuna siku sikuhubiri hapa. Kuna siku nilihubiri muda mfupi hapa. Nimekwambia habari ya mzigo. Mzigo, unaufahamu mzigo? Unafahamu ile kitu? Na unakuja kusimama mara ya mwisho. Nasema ngoja niende. Pengine nivute dakika 5. Niende uani kwa sababu naelekea kusimama. Unaenda unakuta wakati wote uwezi ukajamba, ukifika tu mzigo maji yanapita. Unafika hapo mnakuta pengine ndio unajamba tu. Unarudi tu unajaribu usogee pale mbele unakuta tumbo. Unaanza. Nimalizie tu niende, Mungu atanisaidia, au ngoja nikatulize. Lakini kwa neema na rehema za Mungu nijikuta simama kama tu siku ya mwisho moja hivi, mwambie hata John kuna mahali nisogee nihubiri. Sasa nataka nikazie point. Dadi ilitumia nguvu kubwa. Kawa ni kama nimelipiga hivi. Tu kabisa mzigo wote umeshasogea huko golini. Yaani kuna mgando fulani ni Uganda hapa. Alafu baada ya sekunde mbili hivi nikainua macho kuangalia nani anahisi pana kitu. Nikakuta wote mko katika ulimwengu ambao Bwana amewafunika. Alafu nikakuta tu ghafla ile kitu imetoka kule. Tumbo limekaa sawa kidogo. Basi baada ya nikamalizia pale, nikachapa injili pale maneno mawili matatu matano masita masawa. Hebu njoo fulani, si uombe si uimbe. Kabidhi tu ile hapa. Impa ya Mungu uliona eh? Arodi ulionaje Arodi? Naweza nikawa nakushuhudia kama ushuhuda fulani wa Mungu dhaifu sana, ambaye unaweza mpaka ukawa na haki kama mzee anaweza akafanya hivi, sisi wengine Mungu mzushi. Kuhubiri hata Biblia imeandika imeacha utata hivyo hivyo. Na kuna watu tunaipenda Biblia na tunampenda Mungu huyu huyu kuliko mali yoyote, cheo chochote, fahari yoyote, na tunamwona mpaka kesho yuko juu ya aibu zote. Na ndio maana nasikia alidharau aibu akaustahimili msalaba. Yaani aibu yenyewe alidharau, aibu yenyewe. Aibu yenyewe alionea aibu, alidharau aibu akaustahimili msalaba. Bwana asifiwe. Narudia kwa mara ya mwisho. Usimwabudu Mungu ambaye ataonyesha. Abudu Mungu ambaye amekupa wajibu, jambo la kufanya. Na ibada yako takatifu liwe ni lile uliotakiwa kufanya, sio yawe ni yale aliyotakiwa kukutendea. Hapana. Najua muda umeenda. Twende Isaya 53. Soma ile pale. Najua muda umeenda. Nimechukua muda sana. Mnatakiwa muingie kwenye maombi, kufuana mkuiputa maombi yenu. Utafikiri maombi yenyewe naomba wakati wengine tu nikimaliza ni mwanzo wa usingizi au mnaenda nyumbani. Kwa afadhali niwatengenezee mazingira ambayo wakati mwingine mtakapokuwa mnaomba kule mbele ambapo sitakuwa nikihubiri sana, basi mtakuwa mna msingi wa kusimama nao. Anzia mstari wa 3 Isaya 53.
Leo wakati nipo kwenye dance class nilianza pata maumivu ya shingo, nikafungua app yangu ya afya ya Ada.
Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 3 anasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, Mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko.
Anzia tu mwanzo, anzia mwanzo.
Isaya 53 na ule mstari wa kwanza anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ehe. Nani angesadiki habari za Yesu ni Mwokozi? Nani ajue, aone, ahadithiwe kila alichotendewa, kila kilichomtokea, namna alivyokula, namna alivyoishi, namna alivyodharauliwa. Nani angesadiki habari zake? Ehe.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Nani? Ehe.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Kama mche mororo, kama mzizi katika nchi kavu.
Yeye hana umbo wala uzuri,
Yeye hana umbo wala uzuri.
na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Tulia kidogo hapo. Tulia kidogo hapo. Nani ungempenda Yesu? Wahadisiwe tu udhaifu, madhila, mabaya aliyopitishwa, uhadisiwe kwa ukamilifu. Nani ungeweza kusema bado ni Mwokozi? Utabaki tu kusema Mwokozi kaokoa nini? Atakuwaje mwana wa Mungu? Mungu nani angeweza kusadiki habari zake? Maana mpaka kesho vijana wanaoinuka wanasema Mungu hayuko. Mungu hayuko. Wana impact kubwa sana. Sema Mungu gani amwache mwanawe wa pekee apigwe uawe, alafu shetani lililomuumiza aliache leo inaishi miaka yote? Maneno yote yenye kueleweka yako kwa watu wanaoweza kuzikataa hizi habari. Sababu ni habari ambazo watu kuzikubali. Wazungu walituletea Biblia watuchanganya nayo. Kuna mahali unakaa unasema, hii Biblia wangetuletea ituvutie kwa namna gani hivi ilivyo hivi, kwamba isitufanye tulipe kisasi. Kwani kila kisasi kinawezekana?
Isaya 53 na ule mstari wa 3 anasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Ndio. Ehe. Ehe.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Amechukua kweli huyu jamaa? Kachukua hapa. Ehe. Kachukua, amechukua masikitiko yako yetu.
amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Tumepona. Nani aliyesadiki habari zake? Jibu ni hivi, kupona tumepona. Huzuni zetu amechukua, masikitiko yetu amechukua. Nataka tujue amechukua masikitiko ya aina gani. Amechukua zile sura ambazo tungesikitika na watu wangejua tumesikitika na tungebaki tumesikitika. Ile sura kaiondoa. Kuna mahala tunasikitika, baada ya muda mfupi furaha ya milele, fahari ya milele, neema ya milele inakuja inafunika fahamu zetu, mioyo yetu, miili yetu, na tunajikuta hata tusipotabasamu watu wanaona hapana, halijawapata lolote. Na huku akiwa anatufundisha kwamba katika huzuni hiyo, uchungu huo, maumivu hayo, huko ukombozi unaweza ukafanyika tena kwa ajili yenu na watu wengine. Tafuteni tu kujua hapo mulipo ni hatua gani muhimu muipige. Tunakuja kanisani, tunahubiriana kwa uchungu wote, kwa maumivu yoyote. Kitu ambacho mimi nakwambia, watu waliopigwa kwa namna zetu hizi, wengi wamejikuta ni walevi kupindukia, wanatumia madawa ya kulevya kupindukia, wamejiingiza kwenye Vikundi vya kufanya mabaya ili wajaribu kutuliza mioyo yao. Na kwa kadri walivyojichanganya humo, wamezidi kuharibikiwa kuliko ilivyokuwa. Sisi tumetulia mioyo, tumesema tutakaa, kwa sababu alibeba huzuni zetu hata kama tunaiona. Alibeba masikitiko hata kama tunayaona. Kwa kupigwa kwake tulipona, hata kama kuna kitakachoinuka, na hata kama hatujapona katika hali za maisha haya, utapona na jehanamu na mateso ya milele, kwa sababu ni vema ujue Mungu yuko. Mungu yuko, na vyote vilivyonenwa na maandiko matakatifu viko. Viko hata kama havikuingia kichwani. Mungu yuko. Jehanamu iko, kilio na mateso ya milele yako, furaha ya milele iko. Iko hata kama havikuingia akilini, iko. Na ndio maana kuna mahali unaonaga ni kama kufa ni mapumziko, lakini hatari yoyote ya kifo inapokujia, hofu ya kifo inakuingia, kwa sababu mara nyingi unakokwenda si kuzuri. Fika mahala unakokwenda ni kuzuri, maeneo mengi sana utakapona kifo, moyo wako utakiaka. Sema kama unatokea kwenye mazingira haya. Nakwambia mara nyingi mimi nawaambiaga vitu ambavyo mimi nasogeaga sana level za aina hiyo. Amen. Kuna mara panatokeaga mshindo fulani, hatari fulani, hali fulani, inaonekana kama hii karibu na kifo. Unaota moyo una amani kabisa, kusema kama kinatokea kwenye maeneo haya maisha. Ile nikiitwa hukumuni, rohoni ifika hiyo level, ujue unakokwenda si kubaya. Kuna baadhi ya vitu umetimiza. Lakini inapofika mara mimi niko tayari kufa kwa yenu, niko tayari kufa, na stahili pa Yesu, Yesu, Yesu. Niko tayari kufa sasa. Za nini pressure likitokea hatari? Bwana asifiwe. Tayari kufa kimetoka hao. Kwa nini? Tayari kufa lakini kifo kinakusogelea. Unawahi mahali. Ujue ni mtu ambaye unaiga tu, kweli umeumia, lakini bado unakokwenda ni kubaya. Kwa jehanamu iko, mbingu iko. Haleluya. Rejea mstari wa 7.
Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 7 anasema, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake.
Ndio.
Naam, hakufunua kinywa chake.
Ndio. Ndio.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa.
Ndio.
Na maisha yake ni nani atakayeisimulia?
Nani asimulie?
Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai.
Ndio.
Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu.
Ndio.
Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya.
Ndio.
Na pamoja na matajiri katika kufa kwake.
Ndio.
Ingawa hakutenda jeuri.
Ndio.
Wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
Ndio.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemuhuzunisha.
Aliridhika kumchubua, amemuhuzunisha.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi.
Ndio. Ndio.
Na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Mapenzi ya Bwana yatafanikiwa. Hivyo hivyo yatafanikiwa mkononi mwake.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake Na kuridhika.
Na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki.
Ndio. Wengi, hata kama sio wote, lakini wengi watakuwa wenye haki.
Naye atayachukua maovu yao.
Naam.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari.
Naam.
Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, walakini alichukua dhambi za watu wote.
Naam. No, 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 no. Akahesabiwa.
Akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
Bwana asifiwe. Iweni na roho hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana kwamba iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Roho wa Bwana alikuwa juu yake, alimtia mafuta, si tu ya yale aliyokuwa ametamka makubwa makubwa, alimtia mafuta kuendelea na aliyotakiwa kuendelea nalo hata alipopitia katika mazingira kama haya. Mungu wa milele atusaidie sana. Naomba usimame. Mbili ambazo nimesema Mungu, hata kama hukuniondoa uliniacha, nitazitumikia kwa uaminifu wote. Amen. Nimesema katika kitu ambacho huenda ndio uliniacha kwa hicho, ulijua hata nilie vipi, hata niumie vipi, ulijua nitatumikia kwa uaminifu wote. Jambo la kwanza ni kwamba popote nitakapokuwepo, hali yoyote nitakayokuwa nayo, vyovyote nitakavyokuwa, mpaka naondoka hapa duniani, naamini nitakuwa katika hali ambayo mwanadamu mwingine hayuko hivyo na anahitaji kuwa hapo. Yaani nitakuwa katika hali bora ambayo moja ya wanadamu wanahitaji. Sababu ambayo Mungu ameniacha kwayo, anajua vyovyote nitakavyokuwa. Nataka nitumie lugha hii ambayo inaonekana hamjaelewa. Nibaki hapa hapa, nitanitumia nyepesi zaidi. Nibaki hapa hapa. Vyovyote nitakavyokuwa, nitakuwa katika hali ambayo mtu mwingine anahitaji. Kwa hiyo hata nionekane nimeshushwa kwa kiwango gani, bado ile hali inahitaji kumfundisha mtu afikie kile kiwango. Bado ile hali inahitaji kumhubiria mtu afikie kile, kwamba mimi nimeshuka, natembelea makalio. Tunatembea, tunasogea tu kwa taratibu. Lakini hata hapa nilipo, hivi nilivyo, bado wewe, hata mlioko hapa kanisani na kwingine kwingi, wakifika hivi nilivyo, ni moja ya maisha ya juu sana, yenye neema na baraka nyingi sana. Kwa hiyo kwa kuwa inawezekana niliye kwenye hali hiyo ndiye nilio na mafundisho mazuri na rahisi ya mtu kufikia hiyo hatua, Mungu ameona nibaki. Kwa sababu kuna mtu anahitaji hatua hii nilio nayo. Sijui niseme kwenye maeneo mangapi, lakini nikujulishe kwenye daraja la ufahamu na akili nilizo nazo, wengi mlioko hapa mnahitaji kiwango cha akili ya kudili na mambo hivi nilivyo, kwa namna ninavyodili nayo. Inawezekana nyie mna pesa, hamna hatari nilizo nazo, ila the way mimi ninavyokabiliana na mambo mbalimbali, mnahitaji hii hatua niliyopo. Wengi wenu mnahitaji hatua niliyopo. Ni moja ya hatua itawafaa sana, itawafariji sana. Na inawezekana hiyo hatua inatakiwa ni mimi tu niifafanue tena na tena, wewe upiga hatua hiyo. Kuna watu wengine uwezo wangu wa namna nilivyopangilia jamii tulio hapa, sababu kipande kubwa jamii tulio hapo, ukiona tunavyokuwa ndani hapa nje, vicheko, furaha, mahusiano, Inawezekana namna nilivyopangilia jamii na hata ibada, huu moyo molari, unaona baadhi ya watu hata kwenye mitandao kama hivi, kwenye mazingira magumu ya namna yote, lakini bado kuna morali. Inawezekana hatua hii inahitajika kwa moja ya wanadamu wawe na uwezo huu nilionao. Kwa sababu mimi njia ninayopita si njia unayopita ulimwengu. Mimi njia ninayopita kuwaweka sawa na kwamba tuwe hivi, sio njia dunia haina njia hii. Mimi napita njia inayoonekana napoteza kila kitu, na ndio njia inakusanya kwa usahihi mwingi. Bwana asifiwe.